Basi na huyu hapa bwana, nayo ni tunguli vile vile. Basi ni chombo ambacho cha kuweza kufunika makesi makubwa, na ni chombo ambacho cha kuweza kumpiga mtu kichaa, na ni chombo ambacho cha kuweza kumhatarisha mtu maisha yake. Na wale ambao wanapata pesa lakini hazitulii, basi tuna uwezo wa kufanya dua katika chombo hiki, pesa zako zikatulia, unafanya biashara zako, unaona pesa zimetulia, zinaingia vizuri sana.
Lakini naona kama ana vichwa viwili hivi ama ni kimoja?
Hiki ni kichwa kimoja, ni utendaji wa kazi wa mizimu wenyewe walivyoamrisha hivyo. Pia vile vile maji kupita katika miji yanasumbua, huweza kuzuia na chombo hiki maji yakakauka, watu wakaweza kujenga mazingira hayo.
Kuna alama kama ya nyota hapo kwenye hicho kichwa.
Ehe, hapa kuna alama ya nyota kwa sababu hiki chombo kimeshirikiana na mizimu. Kwa mfano hiki chombo kinaitwa bedui na kina majina mawili, jina la kwanza ni bedui, la pili kinaitwa zanga. Yaani zanga maana yake yani ni kukinga vitu vibaya, watu wasione, wachawi kama ni makinga wasiweze kuuona mji au mtu huyo. Ehe.
Okay. Na kwa nini kichwa kina rangi nyeusi tu yani?
Ehe, ina maana ya kuambiwa hiki kwamba ni chombo cha kinga na ni chombo cha makesi. Endapo kama unapiga kesi au unafunika kesi, lazima utumie kuku mweusi. Sasa kisiwe kuku mweusi ndio mweusi yeye, mpaka tunguli yenyewe inayopiga mambo hayo inatakiwa iwe ni nyeusi kama hivi.
Okay.
Vitu vyeusi vyeusi, ni usiku, ni giza hili. Kwa hiyo unapofunika, unapoziba sehemu, lazima mtu asione kwa ajili ya giza hili hapa.
Okay.
E,
Sawa sawa. Kazi ni kubwa sana. Sasa tuelezee changamoto.
Ndio,
Changamoto katika kila kazi, unajua kuna changamoto.
ndio, ndio, ndio.
Iliwahi tokea tukio gani, labda ulienda sehemu kuna zile wakienda mtaalamu, watu wa eneo hilo labda wanataka kumjaribu wachawi ama waganga wengine na nini na nini. Ishatokea sehemu changamoto kama hizo na zilikuwaje, labda ulizishinda ama ulifeli?
Sawa sawa kabisa. Ndani ya kazi, ndani ya mwaka au ndani ya miaka niliyoanza hii shughuli, kwa kweli nimeenda mikoa tu mikubwa, lakini kutokana na vyombo nilivyo navyo, waganga au wachawi ni watu wa kujaribu jaribu watu. Waliojaribu jaribu watu, labda ni kuwa kwamba nilienda Dodoma Kahama, kufika kuna mgonjwa alilogwa miguu yote hawezi hata kutembea. Basi mimi nikamwambia yule mama mkwe, muuguzaji wa mtu yule, mama, nahitaji mafuta ya kondoo chupa nzima, chupa nzima hiyo nataka nimuague mwanao apone, miguu iondoke. Ni mama tu mkubwa anayeumwa. Mama basi kutoa mada ya kwamba haya, akaenda kuyaleta yale mafuta, chupa nzima mafuta ya kondoo. Alivyoyaleta pale, nikaona mafuta yamejaa damu. Yeye anayaona tu ni ya kawaida, ila mimi kwa utendaji kazi nikaona mafuta yale yamewekwa damu ya mtu mule ndani, ni damu, yeye anaona ni mafuta.
Yaani wewe unaona ni damu, yeye anaona
Nikamwambia mama, rudisha mafuta haya, sio mafuta, ni damu ya mtu. Akasema, wewe mganga, kwa nini useme hivyo? Mimi nimekuletea mafuta leo, wewe unasema haya sio mafuta, ni damu. Nikamwambia mama, rudisha chupa, usinisogezee karibu, itakupasukia. Akawa yeye mbishi, basi analeta tu chupa kwa ubabe wake, chupa ikapasuka ikamkatakata macho yote, na mama alienda mbinguni muda huo huo, alikufa hapo hapo, na mwanawe nikamsaidia akapona.
na alikufa. I see.
Ehe, tukio la pili katika changamoto ya kazi.
Kwanza kitu gani kilichosababisha ile chupa ipasuke?
Sawa sawa kabisa. Maana ya kumwambia bwana, haya mafuta yameharibika, yatoe, umeyaharibu, umeyaloga, na mimi nina vyombo havihitajiki vitu vilivyologwa. Cha msingi basi, baada ya yeye ya kubisha, basi akasogeza chupa zikakosana na vyombo hivi, chupa imepasuliwa na vyombo hivi kwa ajili ya kuadhibiwa yule mama. Basi hapo hapo akalegea, ikaishia hapo, naye akafa na mwanaye akapata tiba akapona kama kawaida.
Sawa sawa. Tukio lingine,
E, tukio lingine bwana, ndani ya kazi hii, ndani ya mizunguko katika changamoto za kazi hii, basi ikaja kutokea ajali moja ya kuanguka na gari nikiwa na mkoba huu au na vyombo hivi. Basi karibu watu 20 30 wote walikufa, mimi sikupata majeraha yoyote, na pale pale ndani ya begi langu katika vyombo vyangu kuna chombo kikaanza kupiga kelele.
chombo kwa maana ya hizo tunguli kinapiga kelele, kinatoa sauti.
Hizi tunguli hapa napiga, ehe, kinatoa sauti kama mwewe. Baada ya kupiga kutoa kelele kama mwewe, baadaye masaa 2 ndio kikaanza kusema kuwa kwamba basi sisi tukiwepo katika gari na wewe mwenyewe ukiwepo humu, wala hakutatokea tukio lolote litakalo kuzuru na kukutoa roho.
Yaani iliongea kwa kutumia lugha gani?
Iliongea kwa kutumia lugha kama tunayoitumia hapa.
Kiswahili. Na watu wengine walikuwa wanasikia ama ni wewe tu?
Nasha mimi mwenyewe, ila kuna watu watatu kama wanne waliisikia hiyo habari, na mke wangu mwenyewe akiwepo, yupo hapa.
Yaani sauti imetoka kwenye tunguli,
Imetoka kwenye tunguli kama kawaida, na sio kwamba ni mara kwanza, hapana, ni mara nyingi tu. Imetoka kauli thabiti kabisa kwa msemo kuwa kwamba tukiwepo katika begi na wewe ukiwepo, basi huwezi ukapata mzaruba wowote hapa duniani.
yaani inakulinda.
Hivi vitu vinanilinda hususan, yani ni vitu ambavyo vinanilinda kwa umakini na kwa nia njema kabisa.
Nataka kufahamu kidogo elimu kuhusiana na majini.
Aha.
Majini wao wana kazi gani kwa wanadamu?
Aha, basi na uwezo wa kuzungumzia habari hiyo ya majini kuwa kwamba wana elimu gani katika binadamu.
Maanake tunaambiwa kuna majini wazuri na kuna majini wabaya.
Ndiyo, ndiyo.
Hao wabaya ni wa aina gani na wazuri ni wa aina gani, na kwa sababu gani wapo wabaya?
Kisa hicho basi ina maana katika dini mbili za Kiislamu na dini za Kristo. Basi kisa hicho naanza katika kutoa maneno ya dini ya Kiislamu ambazo ni njia zilizosababisha kueleweka majini kuwa kwamba wana kazi gani. Katika msemo wa Kiarabu basi kuna msemo mmoja katika dini ya Kiislamu ulisema kuwa kwamba idha araita antafala amra ijtanibu sab'al mubikati ahabu la amali ila Allahi. Majini walisema kipozesheni chakula, fa innahu, hakika mambo yalivyo, la yadkhulul janna, hawezi kuingia mtu peponi. Na sisi tuliumbwa na Mwenyezi Mungu, jini ruhani aliumbwa na Mwenyezi Mungu akawa yeye ni malaika. Baada ya kuwa yeye ni malaika alipewa ufufuzi kama Yesu. Yesu alipewa ufufuzi na ruhani alipewa ufufuzi, lakini waliambiwa na Mwenyezi Mungu
Walipewa ufufuzi kwa maana walikuwa wana uwezo wa kufufua.
walikuwa wana uwezo wa kufufua, yani walipewa akiba hiyo, msiitumie na wapeni viumbe wangu, ila msiitumie.
Watu waliopewa hao ni wawili, huyo jini Ruhani
Walipewa ni wawili, ruhani na huyu bwana Nabii Musa, Yesu huyu Nabii Isa.
na Nabii Isa. Okay.
Basi bwana ruhani ndani ya mizunguko yake huyu ruhani alikuwa ni malaika, bwana ruhani alikuwa ni malaika. Baada ya mizunguko yake kwa utumishi wa Mungu, huyu jini bwana akaenda kumfufua mtu. Baada ya kumfufua mtu, Mwenyezi Mungu alipata taarifa hiyo. Alivyoipata taarifa hiyo, Mwenyezi Mungu akamlani huyu bwana ruhani
Kwa baada ya kutumia ule uwezo
baada ya kutumia ule uwezo wa ufufuzi.
kwa aliyepewa ule uwezo lakini asiutumie,
Alipewa kama akiba fimbo yake, maana kila kiumbe lazima kiwe na akiba. Hata binadamu anayo akiba, lakini anatakiwa asitumie. Hata kama umepiga bondia kubwa sana, lakini uwezo ukamkuta kila mtu umpige wewe, hukuruhusiwa, usiutumie.
yaani maanake usiutumie vibaya uwezo uliopewa.
Usiutumie vibaya. Basi baada ya kulaniwa yule jini, nilikupa akiba yangu hii ukae nayo kama akiba, wewe umeenda kuitumia, ina maana umenipita mimi Mungu wako niliyekuumba. Na baada umefufua hivyo, sasa wewe hutakula neema zangu, utakula kwa jasho lako. Yule jini basi akamjibu Mwenyezi Mungu kuwa kwamba wewe Mwenyezi Mungu, mimi nimefufua na ni kitu ambacho ulinipa wewe, lakini leo yanatoka maneno kama hayo, motoni kwako sintaingia. Kuna kitu nitakifanya hapa duniani kitakachosababisha mimi nisiingie motoni, usinichome. Mwenyezi Mungu akamwambia utafanya kitu gani? Ruhani akamjibu Mwenyezi Mungu, nitawaingia binadamu wako, nitawaingia waja wako wote uliowaumba hapo duniani kwa maneno mazuri nitakayowatendea, basi wewe Mungu hutakuja kuniunguza katika moto wa jehanamu.
Sawa sawa,
Utafanya nini wewe jini ili nisiweze kuja kukuunguza? Ruhani akamjibu Mungu kuwa kwamba nitawaingia viumbe wako kuwapelekea moto, hewa mbaya, waweze kutetemeka mili, waweze kucheza damu zao, nyama zao zicheze, wachanganyikiwe, wakiulizwa wanasema ni mimi, ili niwatume ibada wakaswali, ili wakuswalie wewe Mwenyezi Mungu. Kwa heri hiyo nitakayoifanya, je, Mwenyezi Mungu utakuja kunichoma? Basi bwana ruhani huyo akaingiza moto katika mili ya binadamu, maana jini ni mtu mkubwa sana, ana uwezo mkubwa sana.
ana uwezo mkubwa.
Akipita pembeni na hewa ikitupata hapa, wote tunajikunja baridi baridi, vichwa vinauma, sijui nini.
Sasa kawaingia kuwaletea hewa hiyo kwa ajili ya kuwatetemesha na kucheza. Wakiulizwa wanasema mimi ruhani, yule binadamu ambaye anatetemeka. Unataka nini wewe ruhani? Anasema mimi nataka ibada, nataka kanzu. Ni yale yale ruhani aliyomwahidi Mungu, nitawaingia nitawaamrisha hivyo waswali kupitia mimi, ila wakuswalie wewe.
Sawa.
Je, utakuja kuniunguza? Kwa hiyo
Maana hiyo kwa elimu hiyo tu manake hapo tumepata kuona kwamba wapo majini wazuri na wabaya. Hawa wabaya wakoje? Na nasikia kuna majini wa kutengeneza, na hao wa kutengeneza pia wakoje? Na je, wewe pia unaweza kuwatengeneza na unawatengeneza kwa namna ipi?
Majini wabaya pia hata kwa kutengeneza, una uwezo wa kutengeneza jini mbaya na jini mzuri pia una uwezo wa kumtengeneza jini mzuri. Jini mzuri wote hawa wana uwezo wa kutengenezwa.
Ah, kumbe wote hao wanaweza wakatengenezwa.
Jini mbaya ana dawa zake, dawa ni mbaya za kuweza kutengeneza jini mbaya. Jini mzuri kuna dawa zake ambazo za kutengeneza kuwa kwamba jini mzuri. Sasa endapo utamtengeneza jini mbaya, basi utamtuma kiubaya. Ukitengeneza jini mzuri, basi jini mzuri ni kuweza kumtengeneza na kuweza kumweka katika mji wako kwa ajili ya kuleta pesa. Kama ni biashara inafumuka vizuri sana, kama ni mapato yanakuwa ni mengi, kama ulivyokuwa unapata kipato chako sio sahihi, basi kwa jini mzuri atakayetengenezwa kupitia miti au kupitia dawa, basi mambo yako yatakuwa ni mambo yanayonyooka vizuri sana. Una uwezo wa kumtuma tu hela akaleta. Kuna jini mbaya wa kuweza kumtengeneza kupitia jogoo wawili wekundu, jogoo hawa kupitia chupa nyekundu, jogoo hao chupa nyekundu kuweza kupitia nguo za rangi saba, kuweza kumtengeneza huyo jini ambaye ni kopera. Huyo jini ana uwezo wa kutengenezewa akasomewa, akaweza kwenda kufukiwa makaburini, kukaa siku 3. Ile siku ya tatu, huyo ni jini mzuri wa pesa. Unaenda kuichukua ile chupa tena, sio chupa, ni binadamu. Unatuma vile ambavyo wewe unataka kwamba kanifanyie hivi.
Yaani wewe anavuta pesa tu.
Huyo anavuta pesa huyo. Ni jini wa kuvuta pesa. Jini mbaya ni kupitia dawa mbaya, manake katika miti iliyoshushwa na Mungu kuna miti mibaya, kuna miti mizuri. Hiyo hiyo miti iliyoshushwa na Mungu, kuna miti inaweza kutengenezwa ikaundwa chombo, ikaundwa jini mbaya wa kuweza kunywa damu za kila mnyama wa aina yoyote. Kwa yule ambaye ni mbishi anakusumbua, ukikimbia ukisogea hivi anakuja, basi una uwezo wa kumsukumia huyo jini mbaya uliomuunda kupitia dawa mbaya.
Okay.
Basi nakupa siku 2 3, kwa ubaya uliomtumia mtu huyo ataweza kujeruhika kwa dakika chache sana, haraka sana, likiwa tayari tatizo la kuweza kusumbuka wewe limeondoka, unaishi salama salimini popote alipo, hata kama ikiwa yupo Nairobi, yupo Ethiopia, basi uchawi ni upepo tu, upepo unamwendea haraka, biashara yake imeisha.
Haraka sana. Popote alipo.
Kama ni usumbufu kwako utakuwa hamna tena. Ehe.
Sawa, kuna kitu.